Yo, niache ni vipi bana, karibu sana mshikaji wangu kwenye pindi lako 1 to 1. Isabate mre nao kuhakikisha kwamba we are good, si ndio? Na leo bana tunamdondosha rapa Rasco Sembo. Media tour zimekuwa nyingi sana. Goma lake bana amelitoa mwishoni mwa mwaka, lakini kama amekuja kuimbia mwezi wa pili hivi au vipi? Unalifahamu goma lake la Tunaendana, eh?
Linadumu sana, miaka mingi hamjawahi kugombana, japo yeye ni Muislamu mimi ni Mkristo. Dem gani mwembamba kafito, hata mpenzi wangu mkimwona kituko, wala simwacha tamsema na michepuko, eti ana shepu mbaya kabinuka kama fuso. Si tunaendana bana, hebu acheni mieyusho, abiria na dereva hoya hoya, hata ukishika sukani hoya.
Yeah, moja kati ya jama ambayo inasumbua sana kule mjini TikTok. Watoto kama challenge zimekuwa nyingi sana mshikaji wangu. So tuko naye hapa atuambie what's poppin.
Ya, ni kawaida tu kama unavyoona, na namshukuru Mungu.
Yeah.
Ya, lakini pia ni kwa sababu ya mwezi wa pili pia.
Okay.
Ya.
Ala, lakini na ngoma imetoka before mwezi wa pili. Malengo yalikuwa hayo ama tumekuja tu tumeipump kwa sababu Valentine hii hapa?
Malengo yalikuwa yote, kufunga mwaka, kufungua mwaka, Valentine Day. Kwa hiyo yote yanakusanyika, tunaweka katika sehemu moja. Kwa hiyo kwa sababu wimbo utaendelea kuishi na unaendelea kuishi, kwa hiyo watu watausikiliza hata siku za mbele.
Yeah, sure.
Kwa hiyo haimaanishi nimeachia mwezi wa ngapi au lini.
Media tour zimekuwa nyingi sana mshikaji wangu. Hichi kutokana na ukali wa ngoma ama kuna namna yoyote ambayo support sasa hivi ni wakati wake kwa Rasco Sembo kusikika kwenye tour media zote ambazo ni kubwa sana Tanzania?
Wimbo wenyewe tu mzuri, watu wamesupport. Mimi sio mtu wa kuongea kazi kaka, nafanya kazi. Kwa hiyo sio mtu wa kuongea sana, mimi nafanya. Kwa hiyo nategemea tu kazi tu tofauti.
Okay. Lifestyle ya Rasco Sembo, ameishi maisha yote. Maisha yote it means kwamba yale mazuri, yale magumu, Rasco Sembo kayapitia sana sana sana. Akiwa kama msanii ambaye alikuwa anakuja. Sasa hivi kama tumejipata hivi, ni kitu gani ambacho zaidi unaweza ukashare na mashabiki zako Renao?
Mimi nawashukuru tu, namshukuru Mungu, lakini nawashukuru wao kwa kunisupport, maana bila wao sio
Yeah, sure.
kitu kikubwa na kitu kizuri na kuendelea kunipa nguvu ya kupambana hivyo.
Safi sana. Bana, mimi swali langu kubwa huwa najiuliza sana siku nikikutana na Rasco Sembo, lakini nikipiga naye story nimuulize hili swali. Of course, marapa wengi hapa Tanzania wako kwenye nyadhifa mbalimbali serikalini. Walikuwepo na wengine wapo mpaka sasa hivi. Nikaona siku nikutana na Rasco Sembo nijue kwa upande wake. Mfano ni kwamba baadhi ya marapa ambao waliingia serikalini na bado wanaendeleza harakati zao za muziki wapo, sisi kwa mention wote I think unawapata. Hii kwa upande wa Rasco Sembo tutarajie kitu gani, labda yeye kuwepo kwenye misingi ya serikali ama kuwa kwenye misingi ambayo anaweza kuingia kwenye siasa kama mwana hip hop?
Mimi bado napush muziki wangu, sijafikiria kufanya chochote au kuingia kwenye sekta yoyote. Kwa hiyo kama nitaingia basi watu wataona, lakini sasa hivi napush zaidi muziki wangu na nipo kwenye muziki.
Yeah. Safi. Mimi nataka nifahamu kitu kimoja cha mwisho. Challenge sasa hivi TikTok kule mjini bana, watoto kama ni noma sana. Impact yake sasa hivi ikoje ya challenge zile za TikTok tunaendana, everyone tunaendana? Mimi nataka nifahamu impact za challenge kule TikTok.
Impact yake ni kubwa, nzuri, mapokezi mazuri, kwa hiyo ngoma yenyewe nzuri pia naona watu wameipenda, kwa hiyo ni kitu cha kushukuru, ila bado kazi ndo kwanza imetoka, kwa hiyo watu waendelee kunisupport.
Yeah. Yeah. Bana, mimi nikushukuru sana mzee wangu Rasco Sembo, lakini pia tutarajie makubwa mwaka huu bila shaka.
Yeah, shukrani sana.
Yes, bana, huyo ni Rasco Sembo, umemsikiliza akizungumza namna ya mapokezi ya ngoma yake ya Tunaendana, moja kati ya jamu ambayo inasumbua sasa hivi. Ni noma na nusu of course. Nikwambie tu kitu kimoja mshikaji wangu, endelea kunifollow pale kupitia Instagram natumia MaxMuna, lakini nenda pale YouTube subscribe my channel.
MaxMuna TV, itakuwa kinyamwezi kinoma noma. Shout out for everyone. Mimi ni MaxMuna, naendelea kuenjoy us.